Ni vizuri ikafahamika, anasema atasaidia kuleta ukombozi, na mimi namwambia tulishapata ukombozi. Saa hizi tuna shida mbili. Ya kwanza, tulianza kazi ya ukombozi wa kiuchumi, economic liberation, alipoingia John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Kazi hiyo ilifanyika kwa mafanikio makubwa. Tanzania ilikuwa kinara Afrika na duniani, ilifanya mambo hayakuwahi kufanyika. Baada ya Rais Magufuli kufariki, tumerudi nyuma mbali sana. Hatuzungumzi ukombozi wa kiuchumi tena, hiyo lugha imepotea. Potea. Mgundua hata wanasema wanyonge hawahusiki. Mama Samia anayumba saa zingine, anasema mimi siongozi wanyonge, alafu baadaye anasema hawa wanyonge wenzangu, nagundua anatuchenga. Uongozi serious hautakiwi kuwachenga wananchi. Na Mama Samia, usikasirike unapoambiwa ukweli kama kiongozi, kwa sababu ukweli humfurahisha mfalme na si uongo na sio fitna na sio chuki. Ninakwambia ukweli. Emmanuel Nchimbi anakudanganya wewe na anatudanganya sisi kwamba mnataka kuleta ukombozi. Hakuna ukombozi. Ukombozi tunaozungumza sisi, na mimi nikizungumzia mimi, tunataka kufanya ukombozi wa hatima ya nchi yetu, ambayo hatima hiyo imegubikwa sasa hivi na giza nene, hofu. Watu hawana uhakika wa maisha yao. Kila mtu nayezungumza naye anasema simu yangu nimeweka VPN, wasinitafute, wasinipate. Hofu kuu imeshika nchi yetu. Watu wanapotezwa, wanatekwa, wanauawa. Na yupo mtu mmoja ninamsamehe anayesema mbona walikuwa wanatekwa tangu Mwalimu, mimi naishi leo, ukitaka nirudishe zama za Mwalimu tuanzishe mjadala. Wanatekwa watu leo, wana hofu kuu. Hatima yetu iko mashakani, iko gizani. Hiyo tunataka kuikomboa, na ukombozi wa hatima ya Watanzania iko karibu sana.